لسوف أعود يا أمي أقبل رأسك الزاكي، أبثك كل أشواقي وأرشف عطر يمناك، أمرغ في ثرى قدميك خدي حين ألقاك، أروي الترب من دمعي سرورا في محياك. لسوف أعود يا أمي أقبل رأسك الزاكي، أبثك كل أشواقي وأرشف عطر يمناك، أمرغ في ثرى قدميك خدي حين ألقاك، أروي الترب من دمعي سرورا في محياك. فكم أسهرت من ليل لأرقد ملء أجفاني، وكم أظمأت من جوف لترويني بتحناني، ويوم مرضت لا أنسى دموعا منك كالمطر، وعينا منك ساهرة تخاف علي من خطري، ويوم وداعنا فجرا وما أقساه من فجري، يحار القول في وصف الذي لاقيت من هجري، وقلت
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين نبينا Muhammad وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهدي واتبع أثره إلى يوم الدين، أما بعد. إخوة الإيمان، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala
لسوف أعود يا أمي أقبل رأسك الزاكي، أبثك كل أشواقي وأرشف عطر يمناك، أمرغ في ثرى قدميك خدي حين ألقاك، أروي الترب من دمعي سرورا في محياك. لسوف أعود يا أمي أقبل رأسك الزاكي، أبثك كل أشواقي وأرشف عطر يمناك، أمرغ في ثرى قدميك خدي حين ألقاك، أروي الترب من دمعي سرورا في محياك. فكم أسهرت من ليل لأرقد ملء أجفاني، وكم أظمأت من جوف لترويني بتحناني، لا أنسى دموعا منك كالمطر، وعينا منك ساهرة تخاف علي من خطري، ويوم وداعنا فجرا وما أقساه من فجري، يحار القول في وصف الذي لاقيت من هجري، وقلت.
Lillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadi wattaba athara ila yawmiddin, amma ba'd. Ikhwata al-iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake salawatullahi wassalamu alayhi, mada hii tunayoizungumzia leo ni takmila, ni kukamilisha kwa maudhui ambayo tumeyazungumzia nyuma, na yote ambaye anahitaji anaweza kupata kwa Ansar, wanazo zile kanda za nyuma. Leo tutazungumzia sehemu ya mwisho katika mada hii, na nazo ni tahadiyat katika tarbia kwenye asri almutaghayyirat. Tahadiyat ni nyingi, biri ambao zipo zinaomkabili Muislamu katika kuweka malezi mazuri ya kizazi cha leo. Anakumbwa na tahadiyati nyingi. Tutazigawanya hizi tahadiyat mara mbili: atahadiyat ad-dakhiliya, na zile ndizo zilizoko ndani ya umma wenyewe, wa atahadiyat al-kharijiyya, na zile ambazo zaja kutoka nje. Walaalla atahadiyat ad-dakhiliya hiya ashad min atahadiyat al-kharijiyya, huenda zile tahadiyati za ndani zikawa ni mzito zaidi na zina athari kubwa sana kuliko zile tahadiyati zinazotoka nje. Na za ndani zinaanza katika usra yenyewe, ule muundo wa familia namna ilivyoundika, kuanzia watu walipoamua kwamba wataka kuwa na familia. Yale matatizo hayaanzii baada ya kupatikana ile familia, bali matatizo yanaanzia kutoka mtu alipofikiria kuwa awe na family, awe na mke, awe na mume, mume awe na mke. Kutoka walipoamua kuwa jambo hili lipatikane, matatizo yanaanzia pale. Kwa nini kuanzia pale na mtoto hata kuzaliwa hajazaliwa? Kwa sababu msingi siku zote, msingi ukiwa mzuri, utataraji ile nyumba itakayojengwa juu ya ule msingi mzuri itakuwa ni nyumba ya kudumu. Lakini msingi ukiwa ni mbovu, nyumba haiwezi ikasimama juu ya msingi mbovu. Hivyo hivyo Malezi mazuri, ikiwa ile nyumba muundo wake hakuundwa kwa misingi ya kisharia, imeundwa kwa sababu nyingine zozote, basi itaanzia ubaya kutokea mwanzo ilipoanza ile nyumba yenyewe, ubaya wenyewe utakuwa umeanzia kutokea pale. Sasa ni wengi huwa wakifanya hauqala, la haula wala quwata illa billah. Sasa mimi nitafanya vipi? Nishaingia kwenye bahari, nitafanyaje? Taban ndiyo sharia ikaweka fursa ya watu kuepukana, imeweka fursa hiyo kulingamana na kuangalia kwamba maslaha ya mwanadamu, je, yanapatikana katika yale matangamano ya watu wawili au hayapatikani? Je, sasa yule alipofikiria yoyote, alipofikiria kufanya matangamano, alichukua viigizo gani? Vilelezo gani alivyotegemea? Sifa gani ndio alikwenda kuzitafuta? Alikwenda kutafuta urembo, alikwenda kutafuta pahali ambapo kuna mfuko mzito, angalau nikipigwa na mimi na kusi naweza nikamwendea babake mtu nikamwambia, siku hizi wajua mzee, mambo ni kama unavyojua. Je, ni mizani yake zilikuwa ni mizani kama hiyo, au ni ile mizani alofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ad-din wal khuluq, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluqa, akiwajieni nyinyi munaoridhika dini yake na akhlaqi zake. Na subhanallah, maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana uzito, ni wachache wenye kuyafahamu maneno yake salawatullahi wasalamu alaihi. Wa ila wale watu wote wanaosema wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam wangeweza kujirakibisha wakaata mabid'a na khurafati nani, kwa sababu angalia Mtume amesemaje, ad-din wal khuluq, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluqa. Hakusema salawatullahi wasalamu alaihi akiwajieni nyinyi mtu Muislamu, ametaja din na akhlaq. Vitu hivi ameviweka mbali mbali, dini na akhlaq, kwa sababu mtu kupata dini ni kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, tayari ashakuwa Muislamu. Lakini je, anayo akhlaqi? Na nikaha nyingi hufungwa za aina hizi, mara hujiwa mama aja kueleza maneno marefu kabisa, mwisho wake akamwambia basi huyu bwana imekuwa haina budi tumfungishe nikaha, sasa waonaje? Na hajasilimu, ataka asilimu. Sasa mtu ambaye ametaka kusilimu kwa mke aliyemwokota barabarani, angalia nyumba hiyo itakuwa imejengwa kwa misingi gani? Yaani mtu amekubali, msichana amekubali kwenda na mwanamume ambaye hana, si dini yake, kama ambaye ni dini yake haruhusiwi kuwa na faragha na yeye. Je, akiwa mtu amejasiri mpaka kwenda faragha na mtu ajnabi ambaye hata si dini yake, huyo utamtarajia atamlea mtoto malezi gani? Atamwambia nini mtoto, mtoto aweze kuyakubali kwa mama ambaye yeye mwenyewe ni sakita ila hadha alhad, ameanguka chini mpaka kiasi hiko. So Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alaihi akataja mambo mawili, akataja dini na akhlaq. Kwa maana yaweza kwamba mtu twaswali naye hapa msikitini, aweza akaswali safu ya kwanza, bali aweza hata akatuswalisha, lakini akawa hana akhlaq. Aweza akawa na dini lakini akawa hana akhlaq. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja vitu hivi viwili akaviweka tofauti. Kwa hivyo tahadiyat zinazopatikana zinaanza kabla ya yale mafungamano hayajapatikana. Sasa ikiwa maayir, mizani za kuchegua, maayir al-ikhtiyar zilikuwa ni mizani kama hizo za jamaa, kwamba nitaingia pale, ni nyumba kidogo, mambo ni mazuri mazuri, nami nikipigwa na ultima nitakwenda, bamkwe ataniinua na mimi shingo. Basi matangamano ya aina hiyo hayatarajiwi khairi ndani yake, kwa sababu ni matangamano yana maslaha ya kidunia. Yale maslaha yakiondoka, huenda yule binti pia akapigwa teke.
Ni mafungamano ambayo yamefungamana na maslaha fulani, au jamali pia, akiwa ameolewa binti kwa sababu ya uzuri wake. Uzuri una fitra zamania. Baada ya kizaa mtoto wa kwanza na wa pili, wa tatu, uzuri unakosekana. Je, uzuri kukosekana sasa mafungamano yaondoke? Ikiwa ulifanya mafungamano kwa sababu ya uzuri, tabidi yawe yatakoma, kwa sababu uzuri una wakati maalumu pia. Lakini ikiwa ni dini na akhlaq, dini na akhlaqi kila siku huongea kwa mtu. Wale ambao wakisomewa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zadatuhum imana, idha tuliyat alaihim ayatuna zadatuhum imana. Kwa hivyo dini na imani na akhlaq inafuja shekhe, kila siku inaongezeka. Dini na akhlaqi ni kitu ambacho kila mara kinaongezeka. Akhlaq na dini ya mtu, imani yake ni kitu hakimaliziki, bali huzidi. Yule mwenye akhlaq siku zote hutafuta namna gani atakuwa na akhlaqi bora zaidi, vipi atakuwa na akhlaqi mzuri zaidi. Na mwenye dini siku zote hutafuta namna gani dini yake itakuwa mzuri zaidi. Kwa hivyo mizani aliyoweka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa imewekwa kando, watu wakaangalia kabila, wakaangalia rangi, wakaangalia mali, wakaangalia uzuri, hivi vyote ni vitu ambavyo vinaondoka, kwa sababu tajiri siku moja aweza akawa maskini overnight, tena hata si kwa muda mrefu, kwa usiku mmoja tu, baina asubuhi na jioni, mtu alikuwa jana ni tajiri, aweza akaamka leo maskini wa mwisho. Lau itateketea nyumba yake na mali yake aliyoko ndani yote akateketea, aweza tajiri akaamka asubuhi hana chochote, akawa mlala hoi kushinda hata yule ambaye jana alikuwa ni tajiri. Pengine mlala hoi ni mtu aishi na watu kwa heshima na nini, akipita huyu aweza akamrushia shilingi, yule akampa hiki, yule akampa kile, lakini yule tajiri aweza akapata shida zaidi. Pengine alikuwa ni mtu mutakabbir, hajui hata kuzungumza na watu. Sasa akija akaja katika ufukara, aweza akashindwa hata akabili watu kwa uso gani. Naye jana alikuwa ni mtu anadharau watu na ameweka mbwa mkali kwenye mlango wake, ukifika huambiwa bosi hamuoni mtu leo, bosi ni mashughuli, bosi ni kadhaa, bosi ni kadhaa. Akibadilika akawa fukara, huwa ni fukara mara mbili, fukara hana mali na fukara hana watu. Lakini yule maskini wa kikawaida aweza akawa hana pesa mfukoni mwake, lakini tajiri akimwambia mtu, kwa sababu ni mtu ana ahdi, ni mtu ana akhlaqi mzuri, ni mtu anaheshimu amana ya watu, akipewa aweza leo akakopa kwa huyu akamlipa yule, kesho akakopa kwa yule, na mambo yake akamwendea, kwa sababu ni mtu yuko pamoja na watu. Lakini aweza utajiri waweza ukakosekana mara moja. Kwa hivyo zile muwazana katika usra, pakiwepo na muwazana wakiwa sawa sawa, yani zile mizani za hawa watu wawili waliotangamana, ikiwa hawakutangamana kwa zile sababu nyingine zozote zile ambazo wanadamu wanaweza kutangamana kwa ajili yake, basi akaba ile au pingamizi ile huwa imeondoka. Lakini ikiwa hawa waliotangamana walitangamana kwa sababu zozote, basi pingamizi itakuwepo, kwa sababu faqidu shay'i la yu'ti, mtu ambaye hana kitu yeye hawezi akampa mtu mwingine. Ndani ya usra pia waweza wakatangamana watu wawili wazuri wote kwa dini na akhlaq, lakini wakasahau wao kuwa ni malengo gani wataka wamlelee ule mtoto wao kwa malengo gani. Maanake siku hizi watu wengi ni watu wanakwenda na mafashion, malezi ya kileo, watu hawalelei watoto inavyotakikana. Akisikia watu nataka mwanangu awe daktari, naye asema mwanangu nami nataka awe daktari. Kulikuja msimu fulani hapo Mombasa, Vijana wote wanaomaliza wakitaka kwenda second walikuwa wakisomea uwakili, sababu soko zuri lilikuwa ni la wawakili. Soko la uwakili baada ya muda fulani likajaa, likawa halifai tena. Ikaja soko la udaktari, kwa watu wote watakusomea udaktari. Nafikiri katika miaka miwili mitatu itakayokuja soko la udaktari litakuwa halina tena maana yoyote, kwa sababu madaktari Mombasa itakuwa kila watu 10 wana daktari mmoja. Sababu ikiwa nyumba moja kuna madaktari watano, kwenye nyumba utapatikana watu wangapi? Itakuwa kila watu 10 wana daktari mmoja, tena si watu wengine, Waislamu. Kwa hivyo la udaktari nao litakosa soko, itakuja fikra nyingine. Usiwe ni mtu wapelekwa na watu wanavyokwenda. Lazima uwe ni mtu una hadaf maalum, una lengo maalum. Mimi namlea mtoto wangu kwa lengo la kumridhisha Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikiwa wewe umekosa hadaf, huna lengo, basi lazima itakuwa ni akaba, ni pingamizi. Yule mtoto mara apelekwa hivi, mara apelekwa hivi, mara ambiwa fanya hivi, mara ambiwa fanya hivi. Yule mtoto atakuwa confused, hajui afanye nini, hajui afuate lipi, hajui afanye bidii katika jambo gani, kwa sababu wewe ni mtu waenda na watu wanavyoenda, si mtu ambaye una msimamo wako na principle zako katika maisha. Na ni wengi bendera, maal asaf, ni watu wengi ni bendera za fuata upepo, wafuata watu wanavyokwenda. Watu wakienda hivi naye wenda, watu wakienda hivi waenda, hawana misimamo yao maalum. Kisha akaba nyingine ambayo ipo ni inshighal al-aba an mutabaati al-abna wal banat. Mababa hawana wakati kufuatiliza maslaha ya watoto wao. Mababa hawana wakati, na huu ni ukweli. Na ukitaka kujua, fanya mtihani mdogo tu, tafuta watoto wawili watatu, waulize swali: wewe kumbuka katika mwezi huu mzima umeketi lini pamoja na babako mkala chakula cha mchana pamoja au cha usiku pamoja? Katika watoto 100 waweza kupata mtoto mmoja ndiye anaweza kuwa ana meal tatu na wazazi wake, au at least mbili na wazazi wake. Kwa nini kuuliza masala haya? Kwani kula pamoja ina maana gani? Kwa mtu ambaye ni mlezi wa kisawasawa atajua umuhimu yeye kuketi na watoto wake pamoja. Lakini kwa yule ambaye haelewi, yeye atakuwa ni mashughuli wa kuzikusanya. Na uzuri kwamba yeye ni hodari kuzikusanya, kuna na mwingine naye kule hodari wa kuzichoma. Sasa kuna watu wawili wafanya kazi, mmoja kazi yake ni kuzileta na mmoja kazi yake ni kuziangamiza. Al-abu mashghulun biljam' wal ummu mashghula bil israf. Sababu mama kila weekend, kila usiku utaingia nyumbani utaambiwa kuna kadi ya harusi. Kwa hivyo kila Jumamosi na Jumapili ambao ndio mtoto wangepata nafasi kuwa na wazazi, mama yuko kwenye mashughuli ya kwenda kwenye maholi ya maharusi, na baba naye kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa yeye ni mashughuli, na Jumamosi na Jumapili pangine awe ni mwenye kulala mchana mzima, hana wakati. Mtoto amebaki hajui ni nani ambaye yeye aweza akamwelezea matatizo yake ya kindani yakiwa yamemfikia. Imefikia kiwango baadhi ya wazazi watoto wao kuwauliza, baba, wewe ulikuwa mjini au ulikuwa safari? Nafikirisha baba hakusafiri. Mtoto amuuliza baba, je, baba ulikuwa safari? Manake mtoto aamka saa 11, pengine baba hajaamka, yeye ameamka amekwenda shule. Akirudi saa 3 atalala, baba bado hajarudi, yuko shift ya usiku. Kwa hivyo mtoto hamuoni baba asubuhi, hamuoni baba jioni. Natija yake inayopatikana ni kwamba ule mtoto ahisi kwamba yeye hana mtu mwenye kumweleza zile ihsasi zake za kindani. Ndipo pale mabanati zetu wanakwenda wakifanywa mambo machafu na wakafanya machafu kwa sababu wazazi hatuna wakati na watoto wetu. Mama Aona ni usahali sana kumpa mtoto wa kike simu, kumnunulia simu. Simu kweli ni chombo cha kufanyia mawasiliano, lakini je, unapompa msichana simu huwa umemwambia akupigie wewe wakati akikukosa? Kwa nini akutafute wewe kwa simu na wewe ni mzazi wake, mnaishi nyumba moja? Siku zote tulikuwa twaishi pasina simu. Kwa nini leo iwe mtu hawezi kuishi pasina simu? Ni fikra tumeingizwa, na ndani ya simu kuna maafa. Tukueni simu za mabanati rapli rafu hivi pasina kumkusudia fulani, kisha muangalie, msome message zilizoko ndani, mutaona kiama kinavyosimama. Nani anafanya hivi? Zinanunuliwa kwa pesa zako, lakini wewe huwezi kukataza zifanywe vile, kwa sababu wewe uko chini ya maneno ya nana. Nana akisema mtoto ni lazima apewe simu, wewe baba utake usitake utanunua simu umpe msichana. Kwa nini ifanyike hivyo? Kwa sababu ile kawama imefanyiwa, imebadilishwa. Arrijalu qawamuna ala nisa, imekuwa ni kinyume. Wanawake ndio wenye sei ndani ya majumba. Sikuwa na sei tu kwa kumnunulia binti yako simu, bali wanasei hata wewe kumtizama mamako. La haula wala quwwata illa billah. Yani kuna baadhi ya waume waweza wakashindwa kwenda kumtembelea mamake baada ya salati al-isha, akitoka hapa msikitini, pengine nyumba ya mamake iko njiani, ashindwa kuingia kwa mamake kwa sababu mke amemwambia usiende kwa mamako, mamako mimi hanipendi. Na yeye lile ibwahelo likaona kweli, angalia huyu mama kweli hampendi mke wangu, kwa hivyo mimi nimkate mama. Wewe waweza ukapata mama mwingine. Mimi nakwambia mpe talaka mke sasa hivi 100 kama unazo mpe. Ukitoka hapo barabarani haipiti dakika 5 utapata 10. Wacha yule ambaye ankupanda kwenye kichwa, utapata mwenye kugosha miguu, kwa sababu watu wako kwenye dhiki za kimaisha. Majumba yamejazana wanawake, lakini waume wengine waona kwamba yeye akimkosa yule kama ndiyo basi dunia imekwisha. Sasa imefikia hadi kwamba wewe wamdharau mamako uliyemzaa. Sasa mtu huyu ambaye anamdharau mamake aliyemzaa atamlea mtoto kwa misingi gani? Mtoto atapata nini? Atapata picha gani kwa mzazi ambaye anamdharau mamake mwenyewe aliyemzaa? Bali wengine huenda wakawatupa katika nyumba za wazee. Ukenda nyumba ya wazee, na tena hiyo nyumba ya wazee jameni, si nyumba ya Waislamu. Ukiangalia huku ni msalaba, ukiangalia juu ni msalaba, ukiangalia chini ni msalaba. Mtu anakata roho, anzungukwa na misalaba kila upande. Tumemuuliza mzazi mmoja, tumewahi kutembelea ile nyumba ya wazee kule, tukamuuliza mzazi mmoja, je, huna watoto wewe? Akasema nao watoto. Na kwa nini wamekutupa hapa? Asema la, mke wake mwenyewe amwambia mimi nimekuwa mtu mzima, sijifahamu tena, mara nyingine hutokwa na mikojo, kwa hivyo nitachefua lile zulia. Kwa hivyo wakaona afadhali waniweke hapa. Akamwambia hoja mara ngapi kukutizama kwa mwezi? Asema weza akapita mwezi mmoja wasinipite kama. Akamwambia wanaishi wapi? Asema hawako mbali sana, ni karibu tu hapo, lakini aweza ikapita mwezi hata wasinipite. Sasa baba kama huyu wataraji atamlea mtoto malezi gani? Baba ambaye ameweza kumtupa mzazi wake, utataraji atamlea mtoto malezi gani? Mtoto atachukua tarbia gani kwa mzazi aina hii? Ndio tukasema kwamba zile tahadiati za ndani na za ndani ya nyumba ni kubwa zaidi kushinda tahadiati zile za nje, kwa sababu za nje zatoka kwa maadui, tutajua namna ya kujitahadhari nazo, tutajua namna ya kuziepuka, lakini zile za ndani ndio zinaobomoa zaidi. Kwa hivyo kina mama hawana wakati nao, wao katika minasabati. Ukimalizika mnasaba waunda mnasaba mwingine, yaani ukimalizika sababu Harusi hii huwa yapangwa harusi nyingine, ikimalizika manake kadi ndani ya nyumba nafikiri waweza ukazikuta ziko 10, hata hajui aende ipi. Achegua nende ya Islamic Center, nende Cockney Hall, nende wapi, nende Jubilee, make zote kadi zipo, kila mmoja amemwalika. Sasa yeye kazi yake kufanya nini? Wewe utalazimishwa. Harusi huyu ni rafiki yangu, lazima niwe na kiatu kipya, lazima na kanzu mpya. Sasa wewe utazozikusanya, utakwenda mbio inshallah. Ukija msikitini tukikuuliza mbona bana huonekani, Sheikh wote twenda mbio bana. Ehe, kwenda mbio sikufika, mbona ufiki? Anayekwenda mbio jamaa twamtarajia kufika au twamtarajia nini? Anayekwenda mbio twatarajia kufika, lakini hawa waenda mbio na ukiwauliza mbona ufiki Sheikh, tuwate twenda mbio. Anayekwenda mbio nyuma ya dunia hawezi, hasa ikiwa ni dunia hii ya uchafu ambayo imekusanya kila aina ya matatizo. Kwa hivyo majumba yenyewe ndiyo kiini cha matatizo ambayo yale tunayaona sisi. Masala ya kufuatilizia, si kufuatilizia akhlaqi, si kufuatilizia kimasomo. Masala haya sisi majukumu haya tumewaachia watu wengine. Na ukitaka kupata ushahidi mzuri, nenda katika madrasa, nenda katika skuli, uliza report form za watoto wa madrasa ile au skuli ile, utazikuta mrundiko zimebaki. Kwa nini? Kwa sababu hatuna wakati na watoto wetu, hatuna wakati ya kufuatilizia ilmu za watoto wetu. Si madrasa, si skuli. Si kwamba eti watu husema hawa watu saa zote ni skuli. Wallahi lau kutakuwa na skuli ya kusomesha usiku, watu wa Mombasa watapeleka. Lau kutakuwa na skuli ya kusomesha usiku, mtana na usiku, wataprefer kupeleka kule, kwa sababu wao hawaondoshi watoto kwamba wataka wasome sana. Wao huondosha kero ndani ya nyumba, hawataki kero. Hebu walimu wa madrasa na waseme skuli zikifungwa na sisi tutafunga madrasa, usikie kelele zitakazopigwa na wazazi. Si kwamba wapenda sana ile madrasa, kwamba skuli zikifungwa watoto watakuwa na wakati mwingi ndani ya majumba. Kule kuwa na wakati mwingi hawataki. Kuna mzazi amekuja kunishtakia madrasa imempa mtoto nafasi Jumapili mchana. Hii madrasa hii haifai. Kwa nini? Sababu nampa ruhusa mtoto badala ya Jumapili pia wasome. Kaambia kweli hivi wewe wataka hao mtoto asome sana? Au Jumapili kwamba wewe huwa umelala, hutaki huyu mtoto aweko nyumbani atakukera. Sasa sisi ikiwa tumefikia kiwango hiko, ni kiwango cha hatari sana na ni pingamizi kubwa sana. Tusitefute kuwalaumu watu wengine, bali kwanza tujilaumu nafsi zetu. Walezi wengine, tumetoka kwenye wazazi wawili, tumeona yale maafa ambayo yapo. Tukitoka kwa wazazi wawili, tuna misikiti, tuna madrasa, tuna mashule, na huku nao kuna matatizo yake. Matatizo haya yanagawanyika mara mbili. Kuna matatizo yanafungamana na ile mifumo yenyewe ya zile taasisi. Katika mwambao wa Pwani, Coast Province, tuna madrasa zafikia idadi ya 700. Tuna madrasa 700 takriban. Madrasa hizi 700, kila madrasa ina mfumo wake wa kufundisha. Ukipata pengine unaweza ukazipata madrasa 10 au 20 zenye syllabus ya kufanana fanana, lakini nyingi zake ni za kubahatisha. Pale ni pahali ambapo mtoto angepata usaidizi. Kule nyumbani kukiwa hali ni mbaya, angalau kule madrasa angepata usaidizi. Lakini ni wakati gani? Wakati kutapokuweko na mfumo wa madrasa, mtoto akitoka kwenye mtaa huu akienda mtaa mwingine, ile klasi aliondoka hapa ndio klasi atakwenda kuisoma mtaa mwingine. Akisafiri mji huu akienda kwenye mji mwingine, ile klasi aliondoka hapa ndio klasi atakaisoma mji mwingine.
Hili si kwamba haliwezekani kufanyika, lakini ni nani atafanya? Sote tuko tayari kulaumu, lakini hakuna mtu ambaye asema mimi nitachukua jukumu la kufanya hili jambo liwezekane. Na si kwa ni muhali hili jambo, ni syllabus ipatikane na vitabu viweko sokoni, kwa sababu sisi ni watu wa kutumia vilioko. Angalia serikali leo itapiga marufuku ya vitu kutoka Japani visiingie. Watu wote watatumia vitu vya Korea, sababu watu watumia vilioko sokoni tu, hawajali ni maki gani au ni maki gani. Kwa hivyo kukipatikana, mfano nitawaambia ni nani aliwaambia walimu wa madrasa wasomeshe tarika jadida. Ni kitabu kilitungwa au Aljadid fi Takhatub, ni kitabu kilitungwa na Misri akakiandika akiwa Indonesia. Indonesia mifano iliyoko ndani pale ni ya Jakarta, ni ya wapi, hata haifanani na Mombasa, lakini utaona mwalimu amekifundisha kwa sababu ndiko kilioko sokoni. Kwa hivyo sisi ni watu wa kupenda red made, vitu vya tayari. Vikiwa tayari tutavitumia, regardless kwamba ni vya sawa au si vya sawa, ni vizuri au si vizuri, vipo sokoni, basi tutavitumia. Hatujiulizi wampeleka mtoto madrasa gani. Ukimuuliza mzazi mtoto wako asoma madrasa gani, atakwambia asoma madrasa. Madrasa gani? Mwalimu wake aitwaje? Mwalimu wake ana sifa gani? Hajui. Yeye amempeleka mtoto madrasa tu, asoma klasi gani? Ni tama, si kwamba hajui cha madrasa tu. Nimefanya ikhtibari siku moja, siku ya Ijumaa, kwa kusudia, nikasimama mbele ya msikiti, kila mzazi anayetoka naambia bwana, nakutaka dakika moja, ngoje dakika moja, dakika moja. Nikasimamisha wazazi kadhaa, kisha kila mmoja nikamnongoneza yule mwingine asisikie, mtoto wako yosoma klasi gani? Kwanza ashika kichwa, kama atajaribu kurecall, nafikiri yuko standard 5 au sijui kama ninakosea, nafikiri uko 4. Wa kwanza huyo, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa 10. Nikasema dasturi ya hisabu ya kufanya ihsaiyat, ukipata watu 10 wana jawabu moja, unapiga ile katika 100 ndio result inakupa. Kasema 100% wote hawajui watoto wao wasoma wapi. Akipatikana itakuwa ni 1. Kwa hivyo ni percentage ndogo, ni 1 katika 1.0 anayejua mtoto wake wasoma wapi, wasomeshwa nini, wasomeshwa na nani. Maafa gani yanatokea? Maafa yanayotokea ni kwamba ikiwa hujui, na sisi sote twasikiliza vyombo vya habari yale majanga yanayotokea. Jamaa husema shtaha moyoni, lakini hakuna cha shtaha moyoni hapa, ni tuambiana nini ukweli ili tupate njia ya kutatua matatizo. Lazima tujue mtoto wako, ujue mtoto wako asomeshwa na nani na yule mtu alisomeshwa na nani. Ujue silsila ya mwalimu anayemfundisha mtoto wako na aliyemfundisha yule, kwa sababu zile akhlaqi mbovu huenda na msururu wa kule alipotoka yule. Na maal asaf kuna wazazi wengine hata wakaambiwa kwamba hili nyangarika hili ni basha, halina dini, la haribu watoto wa kiume, bado utaona fulani a'udhu billah, astaghfirullah, astaghfir, hata astaghfirullah. Huyu mbakuuawa kuondolewa katika dunia, wewe sema astaghfirullah. Mtu afanya uchafu, ukiambia huyu afanya uchafu, astaghfirullah, astaghfirullah, mimi siwezi kusema astaghfirullah, hata ifanya mchaji Mungu sana. Mtu afanya uchafu, lakini nini? Kose otele ni wazi wa kwamba ikiwa mtu hana tauhid, mtu akikosa tauhid, huyo mweke X katika maisha. Mtu yoyote, mwanadamu yoyote akikosa tauhid, mweke X, maanake hafai.
Kwa sababu haiwezekani wewe mtu na akili yako ukaambiwa huyu mtu ni mbaya, bado ukamchukua mtoto wako ukampelekea mtu kama yule. Waambiwa huyu mtu anajisi watoto wa kiume, kisha wewe ukachukua mtoto wako ukampelekea hata apate baraka. Baraka za aina gani hizo? Kuna baraka za ulanisi? Hakuna baraka za ulanisi. Atuambia bana atapata baraka. Baraka yake mara akija mtoto amwona mikono imeanza kulegea. Kwa nini yatokee haya? Kwa sababu hatuchagui mtoto wetu twampeleka wapi, twampeleka kusoma wapi, asoma na nani, asomeshwa na nani. Tanakudh ambao zipo katika zile taasisi zenyewe, baina alqauli wal amal. Jamaa wenyewe kuambia wazi wazi, sikia nayoyasema, usitizame nayoyatenda. Sa subhanallah, ingekuwa dini hii yakubali mambo hayo, basi ingekuwa mambo makubwa sana, mambo ingekuwa sahali sana. Lakini sikia Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anavokemea, ya ayyuhalladhina amanu, tena nida billadhina amanu lima taqulun ma la taf'alun, kwa nini museme mambo ambayo nyinyi hamuyatendi? So Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakemea kwamba haiwezekani unalitenda. Hatusemi kwamba mwanadamu hakosei, wala hatujasema tunataka mujtamaa wa malaika, haiwezekani kwa sababu binadamu, lakini hatukubali wawe watu watakaosimamia mambo ya sawa wawe ni wachafu kiasi cha kuwa wanajulikana. Mtu akimpita mbele usema a'udhu billahi minashaitani rajim, yani kama aliyomuona shetani, kisha wewe useme huyo ni mtu wa kisawasawa aachwe tu katika mujtama. Hiyo haiwezekani. Kwa hivyo hii ni akaba ipo na ni akaba mzito sana katika tarbia ya watoto wetu. Tatizo lingine ambazo zinatoka katika zile madaris alfikria ni tafakuk fi safi al-amali alislami. Atafakuk ni mipasuko ya ndani hii ambayo leo nyinyi munapata shida kubwa sana. Munapata shida kwa sababu awami nasi maskini hawajui waelekee wapi, kwa sababu mipasuko imekuwa ndani ya safu zetu, na mipasuko yenyewe ni watu kutaka mustahil, mambo ambayo ni mustahil. Hii ni akaba nyingine. Mwingine anajaribu kuwaleta mashababu pamoja, kuwapa tarbia mzuri, mwingine anaambia la, hakuna haja ya tarbia, hakuna haja ya ilmu, hakuna haja ya chochote, sisi tujiendee kivoloa voloa. Kwa hivyo hii tafakuk inawapa shida watu wafuasi ambao ni awam, watu ambao maskini pengine hawana kiwango cha ilmu cha kuweza kupima mambo yanayozungumzwa na fulani, nikiyatia katika mizani nitayatizama vipi, na yazungumzwa na fulani nitayatia katika mizani niyakubali kiasi gani. Haya yanawaletea matatizo awami nas, na haya yapo ndani ya safu. Sasa mashabab wanakosa tarbia ndani ya majumba na wanakosa pia usaidizi katika misikiti yetu na katika madarisi zetu kwa sababu ya hizi atafakuki dakhili, mipasuko ya ndani ambayo ipo, na mingi yake ni watu kutaka mambo ambayo ni muhali. Ni mambo muhali kivipi? Mambo muhali kwa sababu wanadamu wameumbwa kupewa ufahamu tofauti, na ndiyo madrasa za fiqhi zikapatikana kulingamana na ufahamu huu. Wanadamu wanafahamu mambo tofauti, na kufahamu kwao kitofauti haimaanishi wagombane, haimaanishi wagombane. Ndio utaona Imamu Shafi rahimahullah amesoma kwa Imamu Malik. Imamu Shafi rahimahullah amechukua hadithi kwa Imamu Ahmad. Imamu Ahmad rahimahullah amesoma usuli alfiqhi kwa Imamu Shafi. Angalia hawa watu watatu, ukichukua vitabu vyao ukivisoma, utaona wanayo mawazo Tofauti katika ufahamu. Lakini bado Imamu Shafi hakumpiga vita Imamu Malik, wala Imamu Ahmad hakumpiga vita Imamu Shafi kwa sababu ya kuwa wana ufahamu tofauti. Leo sisi tunataka kuchukua kwamba madamu mimi nimefahamu hivi na nyote lazima mfahamu hivyo. Hii ni kusema kwamba akili zote zetu zimekuwa ni uniform na hakuna akili uniform. Alikuja bwana mmoja akashtakiwa mbele ya Amiri al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab, alikuweko. Bibi akaja akamwambia, bwana wangu sawamun bin nahar na qawamun bil layl. Umar akamwambia mume mzuri. Ali akamwambia si mume mzuri. Akiwa atasimama mchana atafunga na usiku zima atasimama kuswali, amekuwaje mume mzuri huyu? Sasa angalia, Umar amechukulia dhahiri ya maneno. Dhahiri ya maneno, wewe ukiambiwa mtu afunga mchana na usiku asimama, utasema ni mtu mzuri au ni mtu mbaya? Ni mtu mzuri au ni mbaya? Mtu mchana afunga na usiku asimama aswali wote usiku wote, mtu mzuri? Si mzuri, si mzuri, si mzuri, kwa sababu yule mke naye ana haki yake jamaa. Kiwa usiku zima atasimama kuswali, ile haki nyingine saa zote yanaudhu, ile haki nyingine ataitoa nani? Amekuwa ni mzuri sasa. Sasa mmeshafahamu amekuwa si mzuri. Kwa nini? Angalia ufahamu wetu sisi hapa tu tumefahamu kitu kimoja, tumekifahamu kwa fahamu tofauti. Mwingine amefahamu dhahiri yake, anayesimama mchana, anayefunga mchana na usiku akasimama, taban ni mtu mzuri, kidhahiri waona ni mzuri, lakini si mzuri, si mzuri, kwa sababu kuna na haki za watu zataka zitolewe. Sasa kusema usiku yeye mzima yeye kusimama afanya qiyamul layli na mchana amefunga, hizi haki zitatolewa wakati gani? Hakuna wakati. Umeona uzuri umekosekana. Lakini uzuri umekosekana baada gani? Baada ya kufafanua. Lakini dhahir, sasa wanadamu wameumbwa kuwa na ufahamu tofauti. Sasa ufahamu huu tofauti haupelekei kufanyia uadui, lakini sisi imekuwa ni aksi. Madamu mimi nimefahamu kinyume na unavyotaka wewe nifahamu, basi mimi ni kukupiga vita, kikuona sikusalimii, kikusalimia nitakusalimia kama kumsalimia mtu ambaye hana dini au hana akhlaq. Kwa nini? Kwa sababu ya ufahamu wetu. Lakini angalia wale wema waliotangulia, nimewatajia wa zama hizo, na nitawapa mfano wa hawa zama hizi tulizo nazo. Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah rahmatan wasi'a ni mmoja katika wanazuoni ambayo ana mifano mingi mizuri ya mashababu wa leo. Leo wangekuwa na akili, wangetukua sira yake wakaisoma, wangeweza wakapata natija fulani. Amekuja akaelezwa na wanafunzi wake kwamba kadhi wa Unaiza, kadhi wa mantiqatu Unaiza hakumswalia bwana fulani kwa sababu yule bwana alikuwa akikutukana wewe, alikuwa akikutukana wewe. Amtukana nani? Amtukana Sheikh Abdul Aziz na amekufa. Sheikh Abdul Aziz akapanda ndege akaenda mpaka Unaiza, akaenda akasimama kwenye ile kabri akamswalia yule. Na yule kadhi sasa amekuja mufti, kadhi atakuja haji, kadhi akaja raghma anfi, akaja akasimama nyuma ya safu ya Sheikh akamswalia. Akamwambia, kwa nini hukumswalia huyu? Ah, Sheikh alikuwa akikutukana. Akamwambia, alikutukana wewe? Anitukana mimi? Ya kuhusu nini wewe? Yeye amekwenda kwa Mola wake, yake amekusha. Mungu amsamehe kwa yale matusi yake aliyonitusi, Mungu amsamehe. Amuombee msamaha mtu aliyemtusi. Haya, leo kefule mwenzako hata hakukutukana. Angalia mifano mizuri. Nimewapa mfano wa zama zilizopita na nimewapa mfano wa hai wa watu jana na juzi walikuwa hai. Sheikh Abdul Aziz bin Baz ni mtu ameishi jana na juzi, Mungu amrahamu. Lakini alikuwa ni mfano mzuri katika watu wenye akhlaqi na watu wenye subra. Hata mtu akifanya tazwir mbele yake. Amekwenda mwana mtoto kutoka nchi moja ya Kiafrika, akamwambia shekhe, nina shida nini? Akamwambia mwandikieni riali 1000. Kaandikiwa riali 1000 katika cheki. Yule akaenda akaongeza sufuri.
Ukiongeza sufuri utakuwa ngapi? 10,000. Wenye benki wakaishika ile cheki, wakawambia shekhe, kuna mtu amekuja na cheki inaonesha kwamba wewe asili ulimwandikia shilingi 1000, lakini ameongeza na sufuri akaifanya 10,000. Akamwambia la, tuliokosea ni sisi, yeye haja yake ni 10,000, mpeni 10,000. Kalieni mifano. Asema tuliokosea ni sisi, tulimwandikia 1000 na haja yake yeye ni 10,000, mpeni 10,000 rial, wala musimtaaradh, badilisheni, lete cheki ni saini mara nyingine. Ingekuwa ni wewe, mtu umemwandikia 1000 akaenda akaifanya 10,000, ngampelekeni polisi, hana adabu huyo. Lakini angalia Sheikh rahimahullah. Sasa hii ndio mifano ambayo yataka katika safu za mujtamai wetu tuangalie siyar za watu mfano huu. Sio kila jambo tutake watu wafahamu namna tunavyofahamu, na nimeonyesha mfano wa wazi kwamba sisi twatofautiana katika kufahamu mambo. Waweza ukalifahamu jambo ukaona wewe ni zuri, lakini jambo lenyewe likawa si zuri katika uhakika wake. Katika akaba katika hizi madarisi zetu ni ghiyabu khitta linaqli al-umma ila marhala tahaddi. Bado taasisi zetu hazijaweza kwenda kufuatana na zile challenge ambazo zipo leo katika ulimwengu wa kileo. Hakuna muraja imefanyiwa syllabus zetu, na ukitaja muraja watu tayari watakuwekea alamatul istifham, kwa nini wataka ibadilishwe manahij? Naam, nataka zibadilishwe manahij ziende na wakati huu tulionao. Nataka katika manahiji za kimadrasa watu wajue afkar haddama ziliyoko katika mujtamaa, kwa sababu vijana wakienda katika misikiti hawajui ni nani. Wakimwona mtu ana ndevu ana kanzu ameifanya fupi, yeye anamwona kwamba huyu ni salaf, analolisema ni la khairi, kumbe anamchukua anampeleka katika hawia. Lazima watoto wetu wajue tahadiyati ziliyoko katika mujtamai wetu, wajue zile challenge ziliyoko, zile biri ziliyoko, ili waelewe wanachukua kwa nani na kwa nani wasiweze kuchukua. Kwa hivyo marhala alqadima ni marhala yenye uzito wake, yenye na matatizo yake. Kwa hivyo sio marhala za watu kujiendea kichwa mchunga kama wanavyosema wenye kusema. Sio marhala ya watu kujiendea tukiholela, lazima kuweko na mipangilio ya kisawasawa. Na tukiwa na mipangilio ya kisawasawa, tukawa na dira ya pale ambapo tunataka tufikie. Taban, sisemi kwamba hakutokuwa na matatizo mbele yetu. Matatizo yatakuwapo kwa sababu wale wenye kutengeneza matatizo wapo, na kila asubuhi wakiamka wanayatengeza matatizo mengine, bal wanasherehekea kila yale matatizo yanayokuwa mazito katika umma wao, huwa ni furaha kwa wao kwa sababu wamefikia katika lile lengo lao. Lakini tusikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La taqnatu min rahmatillah, tusikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu. Kazi iliyoko mbele yetu sisi kama wazazi ni kazi mzito, na lazima tuifanye hii kazi mzito inavyotakana kufanywa, na haifanywi kiholela. Lazima kama wazazi tuwe na wakati wa kuangalia wapi tulitoka, wapi tumefika na twaelekea wapi. Mzazi yoyote ambaye hajiulizi masala haya matatu, huyo basi hana mwelekeo. Lazima ujiulize swali, nimetoka wapi, nimefika wapi, nendapi? Na mwanadamu wa kisawasawa ni yule ambaye atajua pale alipotoka na pale alipofika, na ni tahadiyati gani, ni biri gani zinazomkabili mbele yake, ili aweze kuzitajawazi zile akaba zikifika mbele yake. Suu tafahume ambazo zatengenezwa na madaris alfikria, ambao madaris alfikria zote ni ijtihadati za wanadamu. Wanadamu wengi watakufanya islahi katika mujtamaa, Na madaris alfikria zinaongezeka kila asubuhi, kwa sababu wanadamu wengi, kila mmoja afikiria kifanya mbinu hii ndio ya kufaulu zaidi, mwingine afikiria akifanya mbinu ile ni ya kufikiria zaidi. Hizi zote hazina kadasa, hazina isma. Al-isma liqala Allah qala Rasulullah. Isma ni ya maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake peke yake. Ikithubutu maneno haya ameyasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bighadhi taraf, na wewe kwamba umeyasikia au umeyasikia leo. Maanake kuna watu wengine wakiambiwa haya ameyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambia na nyinyi kila asubuhi mtatuletea hilo linaloitwa pia liko katika Sahihi Bukhari. Sahihi Bukhari imeandikwa karni zilizopita, iko katika Sahihi Muslim imepitiwa na qurun, iko katika Sunan zimepitiwa na miaka. Lakini shida iko wapi? Shida iko kwamba sisi hatuna ile hamu ya kujifundisha dini yetu. Sasa tunaloelezwa tunaliona ni jipya. Jambo lolote tunalolielezwa tunaliona hili ni jipya, hili sasa hivi kama aya imeteremshwa sasa hivi, au kama hadithi Mtume amesema sasa hivi. Wakati haya la, ni maneno yamesema kuruni yalizopita, lakini ni sisi. Je, ufuatiliziaji wetu wa kufanya matendo yetu, sawa iwe ni ibadat, sawa ni muamalat, sawa iwe ni zile huquq ndani ya majumba yetu, twafuata tukajua sharia yasema nini katika mambo yale? Kama ni mimi ningelazimisha kwamba yoyote atakayekuoa na yoyote atakayekuolewa, kabla ya kuoa na kuolewa wasome fiqhi ya huquqi azawjia. Yule mwenye kufungisha nikaha aoneshwe cheti, mke cheti chake ni hiki, alipita mtihani amepata 70 katika 100, amepata 80 katika 100, mume ni huyu amepata 80 katika 100, lakini wamejua zile haki. Tawapa kisa kimoja. Juzi amekuja kijana mmoja kwa vishindo na gari na nini, amekuja anaambia, bwana, mimi nimeambiwa wilaya ya binti fulani umepewa wewe. Make mimi nimepewa wilaya na babake, baba wa binti amenambia nimekuwakilisha umuozeshe binti yangu. Sasa mimi nataka kuozeshwa siku fulani. Kamuuliza swali, waweza ukanitajia haki za mke ni ngapi? Akaanza kujikuna, sema najaribu jaribu kuzitafuta. Kaambia mimi nataka unitajie angalau tatu tatu tu katika haki zake. Haya zake huzijui, zako ni ngapi? Alijua haki moja tu, nafikiri nyote waijua. Katika haki zake yeye pia alijua moja tu. Kaambia sasa, ikiwa wewe hujui haki zake, hujui haki zako, nenda kuwafungisha nikaha, mukaishi vipi nyinyi? Mutaishi katika misingi gani? Hujui haki zako, angalau zake huzijui, ingawa kwa wazijua zako, zake hazijui na za mke pia hazijui. Kaambia baba, basi unaona masafa yatakuwa marefu, nikaha ni wiki ijayo, nakupa kutoka leo mpaka siku ya Alhamisi jioni uje unieleze haki zote hizi. Mbona jana alizihifadhi kama kuhifadhi Surat al-Fatiha? Kwa nini? Kwa sababu amejua mimi nimemblock. Nilimwambia mimi sitakuozesha ikiwa hutojua haki zake wala haki zako, mimi sitokuozesha. Si mimi ndio walii, nimefanya walii na mzazi wake, nitampigia simu nimwambie huyu mtu ulionambia nimwozeshe binti yako hafai kuozeshwa. Kwa nini hafai kuozeshwa? Kwa sababu hajui haki zake kwa mke wala hajui haki za mke kwake. Kwa hivyo huyu ni mtu mmemwona hafai. Alikwenda akazihifadhi kama kuhifadhi nini? Surat al-Fatiha, kwa sababu Surat al-Fatiha yote atakayeambiwa hapa, hata kama ataisoma kimajongo majongo, lakini aihifadhi. Kwa hivyo kuna mambo ambayo yataka sisi tujaribu kubadilisha mawazo. Mimi nasema yataka katika misikiti kufanywe daurat Kabla ya zawaji, kabla hajafungishwa nikaha, kufanywe daurat, ziwe malengo yake ni kueleza watoto wa kiume haki zao na watoto wa kike haki zao. Taib, twende kuingia katika sehemu ya pili. Sehemu ya pili tumesema ni pingamizi zinazotoka nje. Pingamizi za ndani tumezitaja kwa haraka haraka zile tulizozitaja, lakini ni nyingi kushinda hizi zilizozitaja, lakini tuliona hizi ni katika ahamu ya zile ambazo zinastahiki zifanyiwe ishara juu yake. Pingamizi za nje ni athaqafa algharbia almadiya. Wa magharibi wamefungamanisha maarifa na mapato. Kila unachojifundisha ujifundishe utapata nini na tija. Sisi kama Waislamu fikra hii haiambatani na sisi, kwa sababu sisi tuna janib arruhi na janib ya akhlaqi na qiyam na janib al-iman. Hizi lazima zizingatiwe. Sio kila unalolifanya wewe watarajia pato. Fikra hii leo imeingia katika jamii za Kiislamu kupitia mifumo ya elimu ambayo si yetu. Syllabus anaisoma mtoto wako katika primary na secondary, wewe ulichangia katika kuitengeneza syllabus ile. Kwa nini umeikubali? Kwa nini umeikubali? Syllabus anaofundishwa mtoto wako katika primary na secondary, bali hata university, wewe ulichangia katika kuitengeneza syllabus ile? Hukuichangia. Ni syllabus imetengenezwa kwa mfumo wa kimagharibi, mfumo wa kufikiria mapato tu, hakuna ubinadamu ndani yake. Ndio utaona hisabu zinafungamanishwa na hisabu za riba. Mtoto anajifundisha, anajua kwamba yeye akifanya, akiwa na investment ya pesa kadhaa atakuwa na interest kadhaa. Basi kutoka ni uko primary anaanza kufundishwa kuhifadhi vitu vibaya vya riba, anakulia katika riba, akila riba anaona si haramu yoyote, kwa sababu ameleleka kifikra hiyo. Wa magharibi kueneza thakafa yao, kueneza zile tamaduni zao, ni kusudio la kutaka kuutawala ulimwengu wa Kiislamu na kutukua zile khairati zilizoko katika ulimwengu wa Kiislamu. Pahali popote unapomuona Mwamerika ameingia, pahali popote utapomuona Mwingereza ameingia, pahali popote utapomuona mtu mweupe ameingia, basi jua pahali pale pana maslaha ya kimada atayapata. Angalia Sudan, si kwamba wale watu weusi wamependwa sana wale kuwatetea mpaka eti wapate uhuru wao. Maal asaf, kama mlifuata habari, yule mtangazaji wa KTN alikuwa akisema leo wamejitoa katika utumwa. Yaani watu nchi yao imepasuliwa, imefanywa vipande, wasema wamejitoa katika utumwa. Walikuwa watumwa wa nani? Unaona ile sumu namna inavotiwa. Sasa watu wengi wameangalia ile habari, wala hakuna mtu ameona huyu anayazungumza haya si sawa, kwa sababu tumezowezeshwa kuyakubali yanayokuja katika fikra za kimagharibi. Kwa hivyo wa magharibi katika nchi zetu za kimashariki na nchi ulimwengu wa Kiislamu hawataki khairi ya aina yoyote. Kila wanalolifanya huwa wao wana maslahi yao. Kuna kitabu kimeandikwa cha kuzungumzia taasisi za kimagharibi zinazofanya amali inao kidhahiri yake watu wakaiona ni amali ya kibinadamu, kuchimba visima, kulisha mayatima, kujenga maskuli. Kuna mtu ameandika, tena ni kafiri alioandika hicho kitabu, ameonesha kwamba zile pesa zote zinazoletwa thuluthi moja peke yake ndiyo inaokwenda katika ule mradi, thuluthi mbili zinarudi katika mfuko wa watu wa magharibi.
Sasa sisi tukiona vile zile bana zile wamefukua visima, wamejenga maskuli, si huona ni kheri wamefanya. Kumbe dhahiri yake wao huwa wamejinufaisha wao wenyewe, kwa sababu ataletwa director lazima awe ni mzungu. Mzungu atapewa mshahara milioni kwa mwezi. Sasa angalia gari atakaotumia Land Cruiser, latumia mapatroli na nini, utaona kisha zile zote zimerudi kwao. Huku kwetu imekuwa ni kama pahali mtu amekuja kujifundisha mambo fulani na akafaidika kufanya research, akarudi kwao akapata PhD, lakini hakuna natija yoyote tulopata. Ndio nchi hizi za ulimwengu wa tatu zinadaiwa deni, haziwezi kufua pumzi. Madeni ya riba kila asubuhi yanarundikana kwa maslaha yao. Kwa hivyo nchi za kimagharibi ile thakafa yao ni thakafa, ni tamaduni chafu, na haimaanishi kule kupatikana na khairi nisbi. Khairi nisbi inapatikana. Khairi nisbi ni ipi? Ni zile teknolojia. Na alhamdulillah thumma alhamdulillah thumma alhamdulillah, leo wengi katika ulamai wa Kiislamu wameweza kuingia katika zile teknolojia na kuweza kuathiri watu wengi ambao wanaingia katika mitandao. Katika matatizo akaba ni zile media au direct contacts ambao zipo leo za internet, Facebook na nyinginezo. Hizi zina matatizo makubwa sana, na ukitaka kujua matatizo yake, ingia katika Facebook halafu uangalie wale wengine wasema nini ndani kule. Kuna bwana alikuwa anatumia Facebook kufuatafuata vijisichana wa watu. Bibi yake akashtakiwa, akaambiwa mumeo katika Facebook ana tabia hii ya kuandikia watu message aina hii. Kuna watu nao ni wazuri katika kuwafiksi watu. Yule bibi akaenda akafungua naye adresi yake, lakini akajipa jina lingine, hakulipa lile jina lake la kawaida. Akamtumia yule bwana message, akamwambia, waonaje tukakutana pahali fulani, wakati fulani, saa fulani. Yule bwana akaingia mzima mzima. Yule bibi ikafika ile wakati wa mauid, akajifunga ninja vizuri, akajiweka shikli ambayo yule bwana wake hawezi kumtambua. Akaja yule bwana akaanza hadithi zake nini nini. Yule bibi akamwambia, mimi nilikuwa nataka kuhakikisha, siku zote naambiwa na watu kwamba wewe huna akhlaqi mzuri, lakini leo nimesadikisha mimi mwenyewe, mimi ndio nilokuletea ile message, mimi ni fulani. Akimfungulia uso sasa bwana, wata la haula zipambe moto, la haula la haula la haula la haula. Ule bibi amwambia, la, usimtaje Mwenyezi Mungu katika ubaya wako. Mungu hakukuambia uende ukafanye haya, haya umefanya wewe na shetani wako. Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, usiseme la haula, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ushetani ndio umekupeka katika yote hayo. Kwa hivyo tujue, musije mukajifanya mwafuata vijidogodogo, mara ukajiona wamtongoza binti yako, shauri yako. Hizi teknolojia yataka sisi tuzitumie kwa maslaha ya kufikisha dawa mbele, lakini maal asaf hizi leo zaharibu tarbia ya mabanati zetu na watoto wetu. Kwa nini? Kwa sababu sisi kwanza asili yetu tuna matatizo, hatuwezi kufuatiliza jambo kwa muhula mrefu. Hili ni tatizo tunalo. Na shida ya malezi ni kwamba si jambo ambalo laweza likafanywa overnight, si jambo la kufanywa kwa siku moja. Malezi ni jambo ambalo linachukua muhula mrefu. Sasa sisi kufuatilizia jambo kila siku, ukitaka watu wa mji huu wafanye jambo lolote, wahamasishe sasa hivi watalifanya, lakini usiwaambie kesho. Ukiwaambia kesho, tayari ile jambo lishafeli. Kwa nini?
Hatuna subra sisi ya kulifanya jambo lenye kutukua muhula mrefu, na hawa jamaa wametugundua kwamba sisi hatuna subra, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafungamanisha wa atiu llaha wa atiu rasula, kisha wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, kisha wasbiru inna Allaha ma'a sabirin. Angalia yale matatizo yaliyotajwa kule, kisha kumetajwa kusubiri. Mwenye subra ni yule mtu ambaye aweza akadumu kulifanya jambo kwa muhula mrefu. Sisi tabia hiyo hatuna. Sisi twataka leo leo ufanye jambo leo leo, kama ni kuwa liwe leo leo, kama halikuwa basi. Lakini kufanya jambo la muhula mrefu, wewe ukianza anza sema jambo zuri la kusaidia mujtama lolote, leta fikra yoyote. Siku ya kwanza watakuja watumia, siku ya pili 70, wakija 70 wamekuja wengi sana. Siku ya tatu 50, siku ya nne 20, siku ya tano watakuja 10, siku ya sita pengine utabaki wewe na sekretari. Ndio ukaziona zile taasisi nyingi za Kiislamu zabaki ni taasisi za kijumabalo. Unajua taasisi ya kijumabalo sio? Make balo huimba yeye, akatunga yeye mashairi, akapiga rimoni yeye, akapiga na ngoma yeye. Mtu mmoja akafanya yote. Hataona taasisi ya Kiislamu kubwa, mtu mmoja ndiye anafanya kila kitu. Wewe ukataka kulaumu, lakini hausilaumu, ni sisi, sababu sisi hatuna subra ya kwenda na jambo kwa muhula mrefu. Tunataka hapa kwa hapa, kama halikuwa hapa kwa hapa basi lisiwe. Na muraqaba, masala ya muraqaba, yani supervision, ni masala kama twataka watoto wetu wapate malezi mazuri, ni lazima tufuatilize kutoka alipokuja katika dunia mpaka atakapo kufika siku kama hii ya leo ya kupewa mke, kuambiwa sasa tunakuintoa katika daraja la watu wa kawaida na kukuweka katika watu ambao nusu ya dini yao imekamilika, basi muogope Mwenyezi Mungu katika nusu nyingine. Ni wangapi waweza kufanya mfuatilizio huo? Ni wachache sana, wachache sana. Na hasa sasa kuwa na matatizo na kwamba na katika zile taasisi saidizi nazo kuna matatizo, kwa sababu watu wamekuwa na humum, hamu zimewajaa watu za dunia, wamekuwa hawana wakati, sio kama wale wa zamani. Ilikuwa angalau baba akikosekana mwalimu anakuwa baba. Sawa, baba akikosekana mwalimu leo anageuka anakuwa ni simba. Haya si maafa hayo. Zama za nyuma ilikuwa baba akikosekana mwalimu ana step, anakuja akasimama pahali pa baba, akawa yeye ni kama naibu wa baba, anatekeleza yale majukumu ambaye baba alikuwa afaa ayatekeleze. Lakini sasa kumekuwa ni kinyume. Kwa hivyo hizi tahadiyati za nje zipo katika taalim, mifumo ya taalimi tulionayo yote, sisi hatuna fungu katika mifumo ya taalimi ile, na lazima mifumo ile ya taalimi ibadilishwe. Na atakayebadilisha ni nani? Ni sisi. Tufanye bidii, tuwe na himma, tujaribu kuhakikisha kwamba watoto wetu wamekuwa na balance katika kusoma kwao. Kwanza tuwape misingi mizito ya dini, na wengi wetu twaogopa kwamba watoto tukiwafundisha dini kwanza watakosa upande wa maskuli, wala huko kwa maskuli si wa kweli sana sisi, kwa sababu pia twaona huko kwenye maskuli wanafeli. Kwa hivyo tumekuwa si wa kweli. Lakini mtoto akipata msingi mzuri wa dini yake kule, zile tahadi zilizoko kule katika zile taasisi za nje, ataweza kumudu kupambana nazo, kwa sababu umempa msingi mzuri wa dini yake.
Dini yake na akhlaki zake zikiwa mzuri na imani yake ikiwa mzuri, yale mapambano ya nje ataweza kuyakabili kiasi kikubwa sana. Lakini ikiwa mtoto hatukumpa msingi mzuri wa dini, atatukuliwa na mawimbi ambayo yapo katika zile taasisi ambazo zina malengo yao maalum kuwepo katika hizi ardhi. Hazikuwekwa tu hivi kwamba ma university yapo, university zote huwa zina fikra maalum, na university nyingi katika miongoni mwa fikra zilizonazo huwa zinamlenga Muislamu kumdhalilisha. Na kuna mifano ya kusikitisha sana ambayo imetokea ndani ya nchi hii na nje ya nchi, kusharutishwa mabanati kwamba ukitaka upewe degree basi lazima ukubali masala fulani. Kama hukubali masala hayo hupati degree. Sasa atafanyaje? Na wewe baba wamngojea msichana wako aje na degree, wakati hukujali wewe kwamba yule msichana wako asafiri pasina mahrim, pasina kuwa na mahrimu yake. Hukujali msichana wako aende atangamane na wanaume. Yote haya tumeyafungia macho sisi. Tumewachukua simba na mbuzi tukawafungia kwenye kizizi kimoja, kisha tukawaambia nyinyi simba, angalieni hawa mbuzi musiwadare, watizameni tu. Kuwe na clean relationship. Unajua clean relationship ati al-alaqa al-baria. Al-alaqa al-baria ni maneno ambayo yasemwa kwa ulimi, lakini haqiqatul amri, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yakhlu rajulu bil mar'a illa washaitanu thalithuhuma. Mmoja asema kwamba nyinyi na nyinyi mkichajiwa wanawake mafikiria mambo mengine, sio ukitajiwa wanawake unafikiria mambo mengine. Rasulullah na maneno yakisemwa na Mtume huwa ndio mwisho. Akisema Mtume hakuna mtu mwingine ana haki aseme. Akisema Mtume ndio kaulu fasl, asema la yakhru rajulu bilmar'a illa washaitanu thalithuhuma, hakai faragha mwanamke na mwanamume ila shaitani anakuwa ndiye watatu wao. Sasa nionesha mimi ile alalaqa albaria wanaosema mafungamano ambayo ni safi, mafungamano ambayo hayana kugusana. Nani alikwambia? Basi ima huyu mume si mume, ni malaika, au ni mume ambaye ni mfano wa waume, lakini hakika wake si mume. Lakini kama ni mume wa kisawasawa, haiwezekani kukawa eti atakuwa yeye akae na mwanamke wawe ni alaka baria kama wanavyosema, yani a very good relation, but ni friendship tu, hiyo ni mambo ya urafiki tu, hayana jambo lolote lingine. Huo ni urongo ambao haukubaliki kabisa, haukubaliki kwa akili ya mwanadamu, haukubaliki kwa nususi za kisharia kulingamana na sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wa magharibi lengo lao ni kuzivunja zile jamii ambazo zinao mwelekeo, zinao fikra za kukataa mambo kama hayo. Sasa sisi kama umma tuelekee wapi sasa hivi? Ndani ya majumba kuna matatizo, tukitoka nje marafiki wa barabarani ni matatizo, tukaenda kwenye mashule kuna matatizo, tukaenda katika media kuna matatizo. Ni lazima sisi kama umma tujipange kisawasawa, tubadilishe kila ambalo latakikana kubadilishwa, kuwe na hudhur yetu kama Waislamu katika taasisi zote, tuweko hadhir kubadilisha taasisi zile, kuzipa mwelekeo wa kisawasawa. Na naam, Waislamu waweza kubadilisha. Mfano mzuri tu ni Mbale University ya wanawake iliyofunguliwa Mbale. University hii ilifunguliwa hisisa kwa mabanati wa Kiislamu. Siku ya kwanza kufunguliwa, Wakristo wakaenda na wasichana wao, wakataka kuwafanya waingie katika ile university.
Yule msimamizi dokta mwanamke wa Kiislamu ambaye ndiye administrator akawauliza wale wa Kristo, nyinyi muna skuli, muna ma university yenu, mbona mumewaleta hapa? Wakasema sisi tuna hakika ndani ya nyoyo zetu kwamba mabanati wetu watapata usalama hapa kwenu. Angalia anayesema nani huyu? Kafiri. Anatoka tokea ushahidi nani? Muislamu, kwamba mabanati wetu tukiwaleta kwenu hapa watapata usalama, watakuja wakiwa ni wasichana, watatoka wakiwa ni wasichana. Lakini zile university nyingine zetu ni zetu kweli, lakini mabanati zetu tukiwapeleka kule watakwenda ni wasichana, watarudi wamebeba na watoto. Sasa ni kuonesha kwamba sisi kama umma wa Kiislamu tukifanya bidii ya kisawa sawa tutaweza kuleta mabadiliko, ikiwa sehemu nyingine mifano mizuri imeonekana kwamba pahali popote pakiwepo na usimamizi wa Kiislamu watu wana appreciate. Mfano mwingine ni hapa hapa Mombasa. Kuna mama amekwenda na binti yake katika Sheikh Khalifa Secondary School, mama Mkristo. Yeye mwenyewe alipokwenda siku ile kwa ajili ya kutaka afanane na pale pahali alipokwenda, akatukua leso akajitanda na nyingine akajifunga chini, hakuvaa zile miniskati zake. Akiingia mlangoni, headmaster akamuuliza, akamwambia, lakini nyinyi si mna skuli zenu, mbona wamleta msichana wako hapa? Akamwambia, mzee, kweli tunazo skuli zetu, sikatai, lakini mimi namleta hapa kwenu, hata akitaka kuwa Muislamu awe. Maneno yake anayasema, hata akitaka kuwa Muislamu awe, lakini najua nitamleta msichana wangu mpaka atamaliza form 4 akiwa yuwa salama. Nataka awe kwa boarding, wala sitaki awe day. Na siku ya kutoka munipigie simu nije kumchukua hapa, sitaki apande matatu. Angalia, kafiri aelewa masala ya kufuatilizia tarbia ya mtoto wake. Leo wewe Muislamu washindwa, huyu msichana amesilimu na mamake amesilimu kwa fadhila ya msichana Muislamu ambaye alitumia fursa ile kusikia yale maneno akamkadimishia dawa na yule akasilimu. Tutafika hapa ndiko kikomoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa fursa tutakutana nani mara nyingine insha Allahu Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na wale ambao wanahitaji ya kwanza na ya pili na ya tatu watapata kwa Ansari. Wassalamu alaykum.